Ni mjukuu wa bunduki,
Hawa watu
Hujaongea?
kijana wa Uhuru Kenyatta,
sijaongea bwana.
Utapokonywa kiti.
mtetezi ya wanyonge.
Hivyo ndo kiti wasikia kiti imeenda.
Langu mimi nataka kusema hivi, tafadhali ndugu yangu ataongea.
Ashamaliza uongee umalize.
Tafadhali.
Unavaa kofia ya Raila ndo maana upewi.
Mimi nataka kusema hivi.
Wewe ni Godfather.
Kuna mambo lazima tuweke bayana kuhusu mambo ya siasa ya Kenya.
Miaka zinaenda. Miaka zinaenda tu.
Ya kwamba siasa ya Kenya lazima tujue ya kwamba kuna wale viongozi ambao tunachagua kuanzia upinzani hadi serikali, wote ni buroka bila kuwaficha. Ya kwamba sasa hivi tunajua kwamba tuko na upinzani. Wabunge wa ODM wabunge 83 ODM, sijaweka Wiper, hao ni wabunge wa ODM 83.
83.
Lakini ukienda ndani ya parliament unapata wabunge tatu ama wabunge tano.
Mbili ama moja.
Unajiuliza wabunge wengine huwa wanaendanga wapi?
Opiyo Wandayi peke yake.
Ikifika saa zingine wanakuambia kwamba sisi ndio tunawatetea. Yaani mbunge anakutetea kwa matanga. Kwani matanga na parliament wapi mahali inatafaa mbunge akutetea? Mbunge anakuja kukwambia uongo ndani ya matanga. Matanga ni si yake, si ya jamaa yake. Anakulilia kwamba oh, unajua serikali ile ni mbovu, serikali ile ni gushi, serikali ile ni mbaya. Wabunge ambao anachaguliwa ndio mbovu kushinda rais. William Ruto sio mbaya. Wabunge ndio wambaya. Katiba imepea mbunge mamlaka na jukumu na kazi ambayo imewekwa bayana ya kuongeleza mambo ya utendaji kazi ya mbunge. Wabunge wote ni wabaya kwa sababu gani? Wabunge wa ODM, wabunge wote wa chama wote wamenunuliwa na William Ruto. Mtu asikudanganyi. Hadi mbunge wangu Junet najua amenunuliwa na Ruto.
Wamenunuliwa.
Muda sikudanganyi ndugu yangu.
Bei ya jioni
Wote wanaimba lugha moja ya serikali.
na ni bei ya chini.
Akija kwenye matanga kwenu anakuambia kwamba serikali ni gushi, lakini usiku anakula na serikali. Ndugu yangu, mimi langu nataka kuambia financial bill itapita. Kwa sababu gani? Waliokuwa ndani ya upinzani wote leo wako ndani ya serikali. Muda sikundanyi. Hatuna upinzani Kenya, wote ni serikali, wote wanaiba wa Kenya.
Haitapita, tutakataa. Tutakataa.
Wewe unakataa uko na nini? My friend, ukweli iliyoko ya kwamba taifa letu imefika wakati mimi Mkenya na wewe Mkenya tubebane moja kwa moja, sako kwa bako, tupinge serikali yote na upinzani.
Tutakataa.
Usidanganywe na mbunge mmoja ama mbunge yoyote yenye upinzani ambaye anakuja kukulaghai ya kwamba yeye anakutetea. Hakutetei. Wakati amekuja kwenu rally, amepark gari katikati ya barabara, anakuambia serikali ni mbaya, sisi Wajaluo tumetengwa na nani? Yeye ndiye amekutenga. Uulize mbunge, wewe kama mbunge wangu umenisaidia kivipi? Kando na serikali, kando na William Ruto, wewe kama mjumbe umenisaidia kivipi? Hakuna. Kwa sababu gani? Mbunge huyu anataka kuwa maskini, wale wabunge wa Luoland ukuwe maskini ndiye akutumie kwa wakati ya maandamano.
Kweli.
Hiyo ndio kweli.
Kweli.
Wabunge wote wapinzani wanataka kutumia ngao wafuasi wao wakuwe maskini ndio wakutumia wakati wa maandamano. So mtu asikudanganya kwamba mbunge anakutetea. Jambo langu ya mwisho nataka kusema hivi,
Mazee, hakuna wabunge wabaya kama Wajaluo. Mimi nakwambia
Sema.
mambo ya Abdulnasir Governor Mombasa, tunataka kukuambia bila kukuficha, bila kukudanganya ya kwamba wewe ni Myemen,
Abdulswamad, tunakuambia live and cash. We si Mkenya.
Mama Zamzam ni Mkenya, Mama Zamzam ni mzaliwa, babake ni Mudigo, mamake ni Mulia, ni Mluya.
Watu wa Muscat, watu wa Shairi,
Inamaanisha kwamba ni Mkenya halisi. Amezaliwa Mombasani, amelelewa ni Mombasani, yeye ni women rep ya Mombasani. Mama Zamzam amegeuka governor, amegeuka MCA, amegeuka senator, amegeuka kila kitu Mombasani. Ukitaka ajira, Mama Zamzam. Ukitaka usaidizi, Mama Zamzam.
Mama Zamzam,
Ukitaka unga, Mama Zamzam.
school fees,
Ukitaka ani chochote utakavyo, hadi ukitaka matibabu, Mama Zamzam.
Mama Zamzam.
Tunauliza mambo ya governor iliyochaguliwa chini ya uongozi wa ODM. Ulichaguliwa ulipe mshahara nono na kukuja kukandamiza Wakenya.
Swami,
Bwana governor, umesema kwamba Mama Zamzam arudi bara.
tunakuambia
Kabla Mama Zamzam arudi bara, wewe pia panda meli rudi kwenu Yemen, kula Arabuni, uende tulie huko.
rudi Yemen, rudi Muscat,
Hii mambo ya kuja kutuambia mambo ya Mombasani, Waswahili wao wapige kura, wanasema wao hawezi kusimama kwa jua. So unatutumia sisi kama chombo watu wa bara. Raundi tutasimamisha Mama Zamzam kama governor, tumpigie kura sisi kama watu wa bara. Nyinyi pia Waswahili mchague mtu wenu huyo Yemen. Aende simame huko Yemen kwao.
aende Yemen akuwe gavana.
My friend, Mama Zamzam ni Mkenya. Mama Zamzam ndio mama yetu. Mama Zamzam ndiye ametuajiri. Mama Zamzam ndiye anatutafutia kazi.
Nje ya Kenya.
Mama Zamzam
Uache ujinga.
Mama Zamzam tosha.
Mambo ya upumbavu na ujinga ya kuja kudanganya Mama Zamzam kuambia asimame bara, wewe ndio rudi Yemen usimame
na mlete majani.
Arudi Yemen.
huku kwenu.
Sina majani.
Wewe ni Yemen, wewe si Mkenya.
Habari yenu Afrika. Ni controller.